Labda pengine mtu tukaangalia katika engo nyingine, lakini Simba iko pamoja na mechi ya kule imesimamiwa na itasimamiwa na uhakika kwamba leo Mungu akijalia tutashinda kwa nguvu zote.
Kwa hiyo ukiwa unaondoka Hasano, aliowapiga Simba tafu na kuwafikisha hapa mlipofika bila shaka ni Mohamed Dewji.
Hakika kabisa.
Na alivyoichukua Simba ilikuwa katika kipindi kigumu, Simba mabakuli, na walikosa ubingwa wa misimu minne mfululizo, lakini aliwekeza pale na mara baada ya hapo tukaona Simba akichukua ubingwa misimu minne mfululizo, ndio akaenda pia kimataifa akafanya makubwa pia akafika hadi hatua finali msimu uliopita. Shabaha yake mara zote amekuwa akisema kwamba shabaha yake ni Simba kufika finali na kuchukua ubingwa wa Afrika, na tumekuwa tukiona akihuzunika, akiumia, akiona Simba ipate mafanikio. Katika eneo hili la uwekezaji, Mo mnamchukulia kama mwanachama na shabiki kindakindaki, na pengine kipaumbele chake ni kipi tofauti na hao wengine wanaoingia?
Kwa hakika kwanza tuseme hao wengine wanaoingia hawapo. Huyu aliyopo amefanya kazi kubwa, tunathamini mchango wa kwake, tunampenda kama yeye anavyoipenda Simba. Na kubwa ambalo mimi nimelikuwa nikizungumza siku zote, taratibu kuto kuzingatiwa na kufuatwa ndio mkwamo mkubwa ambao umekuwa ukipatikana kwake yeye. Ili yale ambayo yeye ameyakusudia yaweze kukamilika, ni lazima mfumo huu ufike mwisho, lazima kanuni na sheria zikamilishwe. Leo tumekamilisha na tumezingatia yale yote ambayo tulikuwa tukielekezwa. Naamini sasa hivi atakuwa na furaha kubwa, kwa sababu ni mmoja mtu ambaye ana mapenzi na amekuwa akisaidia. Umeona zile nakisi za bajeti alikuwa akizikidhi yeye, anaweka fedha ya kwake inakwenda kule. Lakini tafsiri za watu zimekuwa nyingi sana katika mapokeo. Sisi mtu yoyote anayetoa pesa kwake tunamthamini kwa sababu ana majukumu mengi, ana mambo mengi, angeweza kupeleka pesa zile katika maeneo mengine, lakini amezileta ndani ya klabu yetu. Kwa hivyo huu ni mchango mkubwa kwake yeye. Sisi tunataka yeye aendelee kuwepo, lakini awepo kisheria na atambulike. Kuto kutambulika kwake kunamfanya yeye asiongeze nguvu zaidi, lakini pia kunarudisha nyuma watu wengine ambao wanataka kuja kufanya sponsorship, wanataka kuja kuwekeza. Utawekeza vipi katika misingi ambayo sheria bado haijawa iko sawa? Kwa hivyo kwa hili la leo watu wengi watakuja kwa sababu tumezingatia maslahi ya watu wote.
Na ila DP World ambalo Hasano limeibuka kwamba DP wanataka kuja hapa, ni kweli?
Unajua maneno yanasemwa, kwenye maneno kusemwa hatuwezi kuyajua lini litakuja, lakini yanazungumzwa zungumzwa. Sisi tunasema kwamba hatumkaribishi DP, tunataka tukaribishe watu wote ambao wana nia njema ya kuja kusaidiana na Simba kupeleka mbele gurudumu la kwake ili tupate mafanikio na maendeleo makubwa. Hii ndio dhamira ya Simba.
Lakini lipo la DP World ama lipo?
Yanazungumzwa ya mjini, lakini sasa
Wewe si uko ndani, uko jikoni.
unajua masuala yote ambayo hayajafika mwisho katika utaratibu huwezi kukaa na kuyazungumza.
Maana wale ni watu wa bandari, watu wakubwa wale.
Wacha yafike katika meza na yafike mwisho. Sitaki kuzungumzia jambo hilo ambalo halijafika mwisho katika mfumo na utaratibu.
Mzee Hasano, samahani kama nakurudisha nyuma, wewe binafsi yako baada ya kumalizika kwa mkutano huu umeridhishwa? Na kama umeridhishwa, unawaambia nini baadhi ya wanachama ambao wanaonekana kutoridhishwa?
Kwa hakika mimi nimeridhishwa. Watu wengi tunashindwa kuelewa tafsiri tu. Tatizo kubwa lipo kwenye tafsiri. Kila mmoja anaweza akatafsiri engo ya kwake, lakini ukiangalia engo ya tafsiri ya kisheria